Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ninapenda kumshukuru Mungu tena kwa neema hii na rehema ambazo ametupa na ameziachilia juu yetu. Nipende kukukaribisha tena kwa mara nyingine na kwa wasaa mwingine, nikikukumbusha kwamba asubuhi hii ya leo tunapenda tuanze na Mungu na kukupa hekima ya kukusaidia na kukujenga sana. Anza na Mungu ili Mungu akuwezeshe na kukusimamia katika njia zako zote na katika matendo yako yote ambayo unafanya. Mungu akuwezeshe na kusimamia katika utukufu wake. Tazama, ukisoma katika Yeremia 29:12 anasema, nanyi mtaniita, nanyi mtaniomba, nami nitawasikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa ana tabia ya kutungoja sisi tuombe. Kwa hiyo kusudi la sisi kuomba ni kumwambia Mungu au kumfungulia Mungu na kumweleza Mungu haja ya mioyo yetu. Kuna baadhi ya watumishi wanapenda kusema kwamba maombi ni mazungumzo au ni njia ya mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Sasa lazima ujifunze kuomba, lazima ujifunze kusali, kwa sababu haja zako zote zitatambulika mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Kwa njia ya maombi pekee ndiyo haja yako itaweza kufika mbele za Mungu. Sasa watu wengi huwa tunashindwa kupata yale matokeo na tunashindwa kupata faida ile ambayo tunaitazamia na tunashindwa kufikia vile viwango ambavyo tunatamani kuvifikia. Kwa sababu gani? Kuna viwango ambavyo hatujasema na Mungu. Chukua nafasi hii. Katika Biblia inasema hivi, nanyi mwaomba, nanyi hampati kwa sababu hamwombi, na mwaomba ila mwaomba vibaya. Kwa hiyo kuna namna tunasali alafu tunashindwa kupata yale majibu, inatusababisha tunapoingia katika maombi tusipate. Sasa nikukumbushe kwamba haja yako itajulikana mbele za Mungu pekee pale utakapofungua kinywa chako na kumwambia Mungu, nisaidie katika eneo hili, na kumwambia Mungu, niwezeshe katika mahali hapa. Utakapoweza kufanya hivyo, yeye atakusaidia na kukuchukua hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu anaongea vyema, nanyi mtaniita, alafu kisha mtaniomba, alafu nami ndipo nitawasikia. Kwa hiyo ili mimi niwasikie, sharti wewe uniombe; ili mimi nikusikilize, sharti wewe uniite; ili mimi nikusaidie, sharti wewe uniombe. Kwa hiyo hakuna namna ambayo itakuwa ni shortcut, upo kwenye changamoto alafu ukakaa kimya na Mungu atakusaidia pasina wewe kusema. Anasema hivi, tazama watu hawa wamechukuliwa mateka, wala hapana mtu asemaye rudisha. Kwa hiyo Mungu anasubiri mtu aseme rudisha, anasubiri mtu aseme nisaidie hapa, anasubiri mtu aseme nitoe katika nafasi hii. Hebu chukua nafasi hii kupiga magoti hapo ulipo, yamkini ni ofisini, yamkini ni ndani kwako, yamkini ni chumbani kwako. Hebu mwambie Mungu, naomba unisaidie. Sema na Mungu, mwite Mungu, mweleze Mungu hii siku ya leo unatamani iwe na matokeo tofauti na siku ya jana. Siku ya leo unatamani iwe ni siku yenye faida tofauti na jana. Sasa kama unataka leo iwe na faida, hebu nawe jifunze kupiga leo magoti tofauti na magoti uliyoyapiga jana. Usitegemee maombi ya jana ya kubebe leo, bali sisemi kwamba maombi ya jana yaweze yakakusaidia siku ya leo, ila nachotaka nikuoneshe hapa ni kujifunza na kuwa na tabia ya kumuita Mungu kila siku. Biblia inasema hivi, ombeni pasina kuchoka, ombeni pasina kukoma. Omba muombe Mungu akusaidie kila hatua unaochukua, ukauone mkono wa Mungu, ukaone uwezesho wa kiungu, ukaone uweza wa Mungu ukikuongoza na kukusaidia na kukutia nguvu na kukushika katika kila hali unayokutana nayo, ukauone mkono wa Mungu. Usikae kimya ukitegemea mtu mwingine akusaidie. Usikae kimya ukitegemea Mungu atasikia kilio chako ambacho kipo kimya. Fungua kinywa, mwambie Mungu, ninatamani unitoe kwenye hii hali. Yamkini ni ndoa inakusumbua hii asubuhi hii, hebu mwambie Mungu, ninaomba unitoe kwenye hii hali. Mwambie Mungu, nitoe kwenye haya mazingira. Mwambie Mungu, nifungue hapa. Mwambie Mungu, niwezeshe hapa. Mwambie Mungu, nisaidie hapa. Unataka akusaidie, basi Nikuambie ukweli ni kwamba fungua kinywa naye Mungu atakusaidia. Fungua kinywa naye Mungu atakuwezesha. Fungua kinywa naye Mungu atakutia nguvu na kukushika mkono. Nikutakie neema na rehema za Bwana wetu Yesu Kristo zikasimame nawe na kukuwezesha asubuhi hii na siku yako yote ikawe ni siku yenye baraka. Amen.